ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Tunapomaliza kuadhimisha kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumwenzi na kufuata mafundisho yake, na ndio aliyotujengea msingi leo wa kuwa watulivu hapa kwetu. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza sana Mufti wetu wa Tanzania. Amekuwa akifanya kazi ya kuhubiri dini lakini pamoja na amani. Amefanya kazi kubwa ya kuunganisha Watanzania wote Waislamu bila kujali itikadi za taasisi mbalimbali za Kiislamu. Leo tuko hapa pamoja, lakini tulioko hapa ni watu kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu. Tunazungumza lugha moja. Kazi hii imefanya vizuri sana na Mufti wetu wa Tanzania. Tumemshuhudia mara kadhaa akisisitiza tufanye kazi kwa pamoja, na sisi kama serikali, nataka nirudie tena kuwaambia viongozi wa dini kuanzia mashehe mpaka waumini, tutaendelea kuwapa ushirikiano dini zote hapa Tanzania, na tutaendelea kuheshimu madhehebu yote hapa Tanzania, na kama ambavyo katiba yetu imesema, kila mmoja anayo haki ya kuabudu bila ya kuingilia dini nyingine. Na ndio kwa sababu leo unakuta Waislamu wanazungumzia Uislamu tu, hao Wakristo na matabaka yao, kila mmoja anazungumzia juu ya imani yake tu. Hatujawahi kusikia kiongozi wa dini fulani, wa dhehebu fulani akilisemanga dhehebu jingine, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuabudu.
Ikumbukwe kwamba siku hii ya leo ndio siku ile ile ya mwaka jana na mwaka juzi ambayo tumeweza kuhudhuria hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu Haji Rafiq na wanawe na ndugu zake na familia yake kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi neno langu na kubwa kabisa la kutangulizwa ni kuomba tu Waislamu tuendelee kuwa watulivu na kuwa wasikivu, kuwa watulivu na kuwa wasikivu, kuwa watulivu kwa kila jambo tu linapotokea, kwa ile kuamini kwamba kuna viongozi wanaosimamia masuala ya Uislamu, wa fi muqaddimatihim al-Majlis al-A'la lishu'uni al-Islamiyya bi Tanzania BAKWATA, na mashekhe wa taasisi mbalimbali ambao tunashirikiana nao vizuri, maimamu wa misikiti, walimu wa madaris, viongozi wa Uislamu. Lakini tuwe wasikivu kwa maana ya kusikiliza maneno yanayozungumzwa na viongozi hao na kuwafanyia kazi. Na mimi ninawashukuru Waislamu kwa jinsi mlivyojengeka katika utulivu, na hii ni alama ya kwamba sasa Uislamu katika nchi yetu uko juu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie tuwe na utuvu wa namna hiyo.